Wilaya Mjini oye! Wilaya ya Kaskazini A oye! Tuko kwenye kusherekea miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, si ndivyo? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa Zanzibar, msajili wetu, makatibu tawala wote wa wilaya Kaskazini A, wilaya Kaskazini, wa wilaya Mjini. Unajua Kaskazini A na B kwa karibu sana, na bahati nzuri mimi nimeshafanya kazi wilaya zote hizo, kwa hiyo nimewazoea sana. Niseme waratibu wa Kaskazini A, wilaya Mjini, waheshimiwa masheha wote mliohudhuria, kamati za ulinzi na usalama mliokuja nao, maofisa wote, ma DJ, niseme itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na kila kilichomo ndani yake. Lakini pili, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweza kufika katika siku ya leo, sote tukiwa katika hali ya uzima na afya zetu zikiwa zinaendelea kuwa nzuri. Niwakaribishe katika wilaya ya Kaskazini A. Nina taarifa kutoka kwa katibu tawala, mratibu, ofisa wetu ambaye anayekuwakilisheni kuhusiana na ujio wenu ndani ya wilaya ya Kaskazini A. Niseme ukweli, sikutarajia kwamba kutakuwa kuna function kama hivi, yani shughuli nzito kama hivi. Mimi nilichokuwa nakitarajia ni kwamba watu tunakuja kushereheka, na watu wanapokuja kushereheka, Dr. Sefu, huwa hawaji katika staili hii. Maana mimi na yule bwana tulikutana nyumbani pale. Yule bwana ni jirani yangu, na kama alivyojitambulisha mheshimiwa sheha wangu, kweli mimi ni mwananchi wake pale Miembeni. Jana usiku tulikutana na yule bwana, mimi nikiwa na pensi langu, kapelo yangu na t-shirt. Sasa nilidhani watu wanakuja kushereheka tukiwa tumevaa hivyo, na niseme ukweli, mimi nilikuwa nimeshajipanga hivyo lakini ilibidi nibadilike njiani ghafla. Baada ya kuwaona nyinyi mko kwenye gari mmevaa kilivyo, yani kirasmi. Mimi niwapongeze sana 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 kwa ubunifu wenu. Hakuna atakayekataa ziara hii mlioifanya. Tumeelewana vizuri hapo? Tuliosomea international relation, mahusiano ya kimataifa, kuna kitu kinaitwa reciprocity. Na ndio maana unamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anatembelea nchi nyingine, na wale wengine huwa wanakuja kuwatembelea. Kuna faida kubwa, kuna mambo mengi tunajifunza na tunapata mambo mengi humo. Kwa hiyo hilo nakubaliana na nyie. Mimi ndani ya wilaya yangu niseme kwamba tumelipokea hilo na tutawalipa. Tumeelewana eh? Tutawalipa hilo, nawahakikishia. Kwa bahati nzuri, mkuu wa wilaya wa Kaskazini A ambaye ndio mimi, kama tutakuwa hai, tutakuwa wazima mpaka mwakani, kiendelea kuwa hapa, lakini hata kama sikuwa hapa, basi uwezo huu wa kuwatoa kuwapeleka sehemu nyingine tunao. Tutafanya hivi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tutakuja huko, tutapiga, yani nyama itakuwa nyingi kuliko wali. Hilo linawezekana. Hata juzi mimi nilifanya hapa kwa watumishi wangu kwenye sherehe za Mapinduzi, au nazungumza uongo? Na niliwaonyesha kwamba inawezekana, hakuna kisichowezekana.
Wali wa juzi ulikuwa nyama ndio nyingi kuliko tena, niliwapiga bata, nikawapiga na kuku. Kwa hiyo hilo linawezekana. Kwa masheha wa mjini 56 na masheha wa kaskazini A 44, ukiwachanganya na baadhi ya staff watu kama 200, uwezekano wa kuwalisha nyama nyingi kuliko wali upo. Mimi peke yangu, wala sitafuti msaidizi. Si tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo tutawalipa. Sijui kama hapa leo watakuwa wametufanyia nyama nyingi kuliko wali, sijui. Sasa tutaangalia. Lakini mimi nawaambia tutawalipa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kufanya hivyo, utamaduni wetu huo ni mzuri na tutauiga. Kubwa zaidi tutakachokifanya katika kufanya tripu hizo, tutazingatia mila na desturi zetu za Mzanzibari ili tusiweze kuharibu mila na desturi zetu. Mimi kwangu si lazima ukumbi kama hivi, tunaweza tukakaa popote, wala msije mkahangaika mkasema mtafute ukumbi. Tutafuta tu sehemu ambayo tunajua hapa tutapumzika. Tumeelewana vizuri? Mnaoandaa? Basi ikifika mwakani mtatuambia. Nawatakia kila la kheri na niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.